Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuchu, kipenzi cha Diamond Platnumz. Zuchu sikukuu hii ya Idi imeenda vibaya kwake baada ya kuandika malalamiko yake kuhusu TANESCO. Hiki ambacho amekifanya TANESCO kimemfanya Zuchu asikitike kweli. Zuchu ameweza kuandika moja kati ya ujumbe. Ujumbe huu ameuandika kupitia ukurasa wake wa Snapchat akitoa malalamiko yake kwa TANESCO, kwa nini wafanye hivi kwenye sikukuu ya Idi. Zuchu ameweza kuandika ujumbe huu kwenda kwa TANESCO akitoa malalamiko yake. Amedai ya kwamba TANESCO, tuko kwenye sikukuu ya Idi. TANESCO, tuko kwenye sikukuu ya Idi na mnakatia watu umeme on Idi day. Akaweka emoji fulani akifumba macho akionyesha amesikitishwa sana na tukio hili. Ni tukio ambalo linamsikitisha sana Zuchu. Kwa nini TANESCO wakate umeme siku ya sikukuu ya Idi? Watu wametoka kwenye mfungo wa siku 30, leo wanataka kusherehekea wakiwa nyumbani, wakiwa na familia zao, lakini TANESCO wamefanya ya kwao, wameweza kukata umeme, jambo ambalo limepelekea mashabiki na wao kuandika maoni yao wakitoa malalamiko yao kwenda kwa TANESCO. Imekuwa ni tabia yao, imekuwa kila wakati wanakata umeme. Huyu hapa yeye alikuja akasema kwamba jamani, akaweka emoji za kunyoosha mikono, mshamkatia umeme shoga yangu, na hili joto jamani, kwa nini mnamkatia umeme Zuhura na hili joto? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba si ndio huyu alikuwa anaimba wapinzani wafanye vile, wafanye nini vile. Zuchu ule wimbo wake akisifia serikali, akiwasifia Chama cha Mapinduzi. Wapinzani wanataka kupiga hapo hapo kwenye mshono, wanamuuliza huyu si ndo alikuwa anaimba wapinzani wafanye vile? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Christmas walikata sembuse Idi tu, Christmas walikata sembuse Idi. Lakini huyu akaanza kwa emoji za kucheka akasema kwamba hata Pasaka walikata, tusubiri tu tuone wapi panavuja au tule mtoli kwanza. Hata Pasaka walikata, tusubiri tu tuone wapi panavuja au tule mtoli kwanza, kaika emoji za kucheka. Lakini huyu hapa akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mwambieni tuko busy na connection ya Aslay na Lukamba, akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu akaja akasema kwamba umeona ume wa Aslay jamani. Lakini huyu akaja akaweka emoji za kucheka akasema kwamba natamani kusema kitu ila naogopa mwanangu ni mdogo, yani mie we acha tu. Alitamani na yeye atoe malalamiko yake, aseme jambo, ila kinachomwogopesha ni kwamba mtoto wake bado ni mdogo sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kweli huyu si ni Zuchu ndo aliimba ule wimbo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba haikubaliki hii jamani, kwa nini wakate umeme siku ya Idi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba aimbe CCM moto, akaweka emoji za kucheka, endelea kuimba CCM moto moto moto. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba wanakata kwake tu, kwetu umeme upo tumelewa. Umeme huo wameukata kwako tu Zuchu, kwetu umeme upo na tumelewa. Pole Zuhura wangu washa jenereta bana. Lakini kumbe na nyie hamna hata inverter na mnasema mziki unawalipa, unawalipa kivipi? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Rusi wa Milembe wale wale, wewe umeme nunua jenereta. Unaambiwa kwamba nunua umeme, nunua jenereta, acha makasiriko, acha kulalamikia watu, nunua jenereta kwa sababu wewe umekuwa ukiwamwagia sifa, wewe umekuwa ukiwaimbia nyimbo nzuri nzuri, wewe umekuwa ukiwasifia sana. Baadhi ya mashabiki wanatumia mwanya huo kuendelea kufikisha ujumbe wao kwa Zuchu kwa sababu amekuwa akiimba nyimbo nzuri, wanamwambia aimbe CCM moto, aliimba sijui nyimbo gani na mambo mengi kadha wa kadha. Mashabiki mbalimbali wameweza kuandika maoni yao juu ya hiki ambacho Zuhura anakilalamikia kwenda kwa TANESCO baada tu ya kumkatia umeme akiwa nyumbani akitamani celebrate na ndugu zake, familia yake kwa pamoja siku hii ya sikukuu ya Idi.